Mkuu wa wilaya ya Temeke Joketi Mwegelo amezindua zoezi la uwekaji anuani za makazi pamoja na postcode katika viwanja vya Temeke jijini Dar es Salaam, huku akiwataka wananchi kutoa ushirikiano katika zoezi hilo linalotakiwa kukamilika Aprili 15 mwaka huu. Huyu hapa Hamisi Suleiman anataarifu.
Zoezi hilo la uwekaji anwani za makazi na postcode pamoja na majina katika mitaa na barabara ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo aliagiza mikoa yote nchini iwe imekamilisha zoezi hilo ifikapo mwezi Juni mwaka huu.
Nawasihi sana mwenyekiti, sijakuinua hapa kuuza sura, eh? Tuna kazi, tuna kazi kubwa na matarajio makubwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa, kwamba tutafanya hii kazi kwa kasi, lakini pia kwa umakini mkubwa, kwa kufuata sheria, kanuni, taratibu na mwongozo wa anwani za makazi, ili mwisho wa siku tukamilishe zoezi hili kwa wakati na kwa usahihi mkubwa, kwa manufaa makubwa ya wananchi wetu na kwa maendeleo ya taifa letu kwa ujumla wake.
Mkurugenzi wa Manispaa Temeke Elihuruma Mabelya amesema wanatarajia kuweka anwani za makazi za postcode katika nyumba 240,024, mitaa na barabara 1136, ambapo tangu kuanza kwa zoezi hilo tayari nyumba 15,583 zimeshawekwa anwani na mitaa 733 tayari imeshapatiwa majina.
Zoezi hili kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, linapaswa kuisha tarehe 15 mwezi wa 4. Kwa hiyo uzinduzi huu ni alama ya spidi ambayo tunayokwenda nayo katika kuhakikisha tarehe 15 mwezi wa 4 zoezi hili linakamilika kwa ukamilifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata hivyo tumefanya juhudi ili kuhakikisha tunakwenda kwa haraka. Tumefanya juhudi za kulitangaza vizuri ili wananchi walifahamu vizuri, lisiwe geni, kusiwe na changamoto kwa wakusanya taarifa wakifika huko.
Ndugu zangu, tuunge mkono juhudi za serikali kuhakikisha tunashiriki katika ngazi zote. Tusiwekee vikwazo wale ambao watapita katika maeneo yetu kutaka taarifa mbalimbali za kimsingi ambazo zitawawezesha wao kuweza kukamilisha zoezi hili kwa wakati.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, taarifa ya Hamisi Suleiman inatufungia habari za kitaifa.